Mtu mwenye hajaoa anaogopa majukumu. Na kama anaogopa majukumu, kwa hivyo itabidi tu yeye maintain line zake. Guys, Jose Hunter ndio nimepakua vitu na nimekuja kama mimi sasa. Sasa nisikize hapa. Wewe mwenye hutaki kuoa, wewe ndio jicho langu linakuangalia. Na uchunge sana kwa sababu angalia miaka zako. Wewe msichana, angalia wale vijana wenye unataka kufocus na wao, hatukatai kupendana. So ya pili, hii generation tunaingia kwayo yenye iko nyuma yetu sasa sisi, hawa si wa Gen Z hawa watu ukiwaangalia vizuri hawawezi oana. Kulingana venye majukumu hii iko. So shida inaingilia pahali sasa, kina sisi sasa. Shida inaingilia kwa wale watu ambao ni generation ya kina mimi, tukipanda juu, watu wenye tumeoa. Mtu mwenye hajaoa anaogopa majukumu. Na kama anaogopa majukumu, kwa hivyo itabidi tu yeye maintain line zake. Sio tu kwa sababu sasa umekataa kuoa, umeogopa majukumu, unangojea ati mtu akosane na mke wake ama mtu akosane na mume wake ili wewe unyakulie pale ati kwa sababu unakaa single. Wacha kutumia hiyo opportunity. Wacha kutumia hiyo opportunity. Na jambo lingine, hii maisha ambayo tunaishi, hata hakuna maana ya vita, kwa sababu sasa vinakusaidia nini? Mwenyewe hata hujakula, unakaa njaa, eh? Mwenyewe hujakula, lakini unakaa unataka kupiga watu tu, unakaa kupigana, unaona mtu unataka kumupiga, unamuuliza nini? Eh? Eh? Kama unaona dogi inapita, unaipiga mawe, na wakikuachia hiyo pupu yake ilikuwa inakula, wewe huwezi kula, lakini unapiga dogi. Upumbavu tu. Kwa hiyo mimi najaribu kumaanisha hii ndoa ni ngumu. Basi mtu ameoa bana, huyo mtu amejaribu sana, hata si kujaribu sana, huyo mtu ni mwanaume. Na ukiona watu wamevumiliana miaka zaidi ya 20, wamegonga tu, kwa pamoja 30 wamegonga. Wewe hapa hii wiki 2 umeanza kulalama, hey, huyo mwanaume, oh, njaa, hey. We, kitu yenye inatokea hapa katikati kwa watu wote wanataka relationship na watu wenye wameolewa. Tumesema haswa wazazi, nisikize sana mimi. Mimi naweza kuwa spirit yangu ilikuwa hii dunia kabla sijakuja, hii ni mwili imevaishwa. Eh? Sasa sikiza. Hii ndoa tuvumiliane, hii ndoa ni ngumu. Ya, jaribu tu tuweke tu respect. Yeah, tuweke tu respect na itadumu. By the way, itaflow. Unaona ndoa yako, ndoa yako ni heshima, heshima ndio ndoa yako. Ukikosa heshima kwa ndoa, ndoa imeharibika. Lazima ujue namna ya kuhandle bibi, bibi lazima ujue namna ya kuhandle bwana. Na mtaenda mbali. Kama mimi sikusaidii, wewe toka hapa, sijakuita uwatch. Lakini kama nakusaidia, wewe ndio mwenye Mungu alikuwa na sababu na wewe, sio ajali kupata hii video. Na kama hujaenda zaidi, wewe subscribe, ndio nikitupa kitu moto unasikia. Kwa hiyo leo nimekuja na kastori kidogo kuhusu maisha yako. Haiwezi nisaidia mimi hata kidogo, maisha yako. So ile itanisaidia mimi kwa saizi ni yangu. Juu mi ndio nafaa nikuwe najua leo sijafanya hii na kesho sitafanya hii. Kwa hivyo mi natembea na akili yangu. Akili yangu haiwezi ikanidanganya. Nimeijua kwa miaka mingi na imenijua. So wewe wacha kufuata venye watu wanakuambia. Wacha kufuata ushauri. Haswa mkikosana kidogo unapeleka watu kwa maredio. Kuna watu wanawaona wajinga. Eh? We, mi nakusaidia.
Wacha ukikosana na bibi ama na bwana, wacha kupeleka hizo vitu kwa mitandao, wacha kupeleka kwa media, wacha kupeleka kwa mitandao. Mambo ya nyumba yako boss, ibaki ni siri yako. Mambo ya nyumba yako wewe mwanamke, ibaki ni mambo ya nyumba yako. Jua kuweka siri, sio kila kitu inaanikwa. Utajianika ukae mpumbavu hapo na watu wakucheke ubaki mjinga. Yeah, kwa sababu si tutakuchekelea tu. Wewe si ndio umeleta story inakaa funny kwa redio. Sasa sisi hata watu huwa wanacheka. Kuna redio fulani mimi huwaga nasikia patanisho asubuhi kila saa 2 wakati mwingine. Nilikuwa nimezoea sana watu wakaanza kusema hao ni Waluhya. Ukienda kuwatch sana redio, watu wanaenda wanasema huyu ni Waluhya peke yake ndio wanasikizaga hiyo redio. Aswa kwanza hiyo redio Jambo bwana, Mungu awabariki nyinyi. Nyinyi endeleeni kuwacha. Kwanza yule mjamaa anachekaga asubuhi, yule jamaa mzee mzee yule. Ule jamaa coaches yule. Yule jamaa pia anakuaga na jokes. Lakini ni sawa, hiyo ni kuhusu entertaining ya channel yao. Lakini mimi naona kuna sarakasi. So, na si kwa ubaya, yeye anacheka kile umeeleza because wewe umejianika ufala wako pale kwa mtandao na inasikizwa na mamilioni ya watu. Kwa hivyo tunasikia tu maufala ati wewe ni mwanaume unakuja kutongoza kwa redio, wewe ni mwanamke unakuja kuomba bibi kwa redio. Ingawa huko kwenyu kuna wanawake, huko kwenyu kuna vijana. Kama huwezi oa huko, wacha kumangamanga ukitafutia watu ugonjwa, ukitafutia wazazi wako ugonjwa. No, because itaenda hivi itokee, wewe unataka tu kwenda kwa pahali penye kuna pesa mingi na pahali penye kuna vitu vile viko tayari. Sikiza. Inafaa uanze maisha wewe na bwana yako. Wewe bwana anza maisha na mke wako. Wewe mume heshimu mke wako, wewe mke heshimu mume wako. Mambo ya ati mnatupiana mdomo kidogo, mtu anabeba virago anaenda kwao ni ujinga. So wewe tafuta bibi yako, mpigie simu, hawezi akakulenga, atakumbuka tu ni bwana yake. Na wewe bwana ukipigiwa simu, kumbuka tu ni bibi yako. Wacha ile za ni mbaya bosi. Ni mbaya bosi. So hiyo ni mbaya. Tujaribu kuheshimiana. Kama hutawatch hii video haikusaidii. Lakini kwa wale watawatch, hata hao viewers wawili, wale nitapata watu wawili ndio wenye Mungu alikuwa anakusudia wawatch hiyo video na itawasaidia. Wacha kukaa tabia yako ni kwenda kuibaiba. Vitu vya wizi havitakusongesha mahali. Mambo ya kwenda kuomba Mungu ati Mungu nisaidie, hii ndio ya mwisho, nikiiba hakuna ingine. Bosi, ukifikiri utaenda kuiba ufaulu utanyongwa. The Bible say, if you trust in the Lord, if you knock, it shall be open. That is the Bible says. Sikiliza bosi, mi siyuko hapa kukulaghai ati ama ni kuanza kuambia naomba sadaka. Listen the advices. Kile inafaa upokee ni kikubwa, na kile uko nacho ni kikubwa kuliko kile unatarajia. Na kile unatarajia, kwa sababu unatarajia kwa akili zako, Mungu anaweza kipandisha kikuwe kikubwa kuliko venye unatarajia. Usicheze. Kuhusu ndoa, tuheshimiane tu, na mkiheshimiana ndoa itasonga. Kwa hiyo leo wacha tusikize hii, kesho nitakuja na story fulani. Sawa viewers, thank you, nawapenda tu sana, nawapenda tu venye nyinyi mnanipenda na mnasikiza hii channel.